Mimi naitwa Fatuma Taboba Basoza, mkazi wa Kibirizi A.
Sawa, tumeona hapa mkiwa mnatawanywa na polisi. Nini ambacho kilikuwa kimetokea kwa namna ulivyoona?
Sisi wenyewe tuko tunashangaa na tunaona ajabu. Kwa nini tunavamiana polisi kwa namna hii? Kwani kuna kosa lipi? Wakati wananchi wako wanagombea kuchagua haki zao, lakini leo inakuwa vurugunia nini?
Umeshapiga kura?
Mimi nishapiga ndio.
Sawa.
Nimeshapiga kura sawa. Nimeshapata haki yangu tayari inatosha. Nashangaa watu wako na kimbizwa kimbizwa ovyo bila sababu, mimi sijui.
Kwa majina naitwa Rajabu Yasini Adam, ni mkazi wa Kibirizi. Kiukweli uchaguzi ni mgumu, na uchaguzi ni mgumu kutokana na hali halisi, kwa sababu sisi wote tunaona vurugu imetokea, lakini kwa sababu tuna jeshi imara la polisi wameweza kufika hapa, hatimaye uchaguzi unaendelea vizuri. Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, aliyakuwa kila mtu huwa ana kitu chake ambacho anachokifikiria kwenye akili yake juu ya kiongozi wake anayemtaka. Binafsi nimepiga kura, lakini baada ya kupiga kura kama lisali moja mbele vurugu imetokea, lakini imefika jeshi la polisi, vurugu imeisha, tunaendelea vizuri na kupiga kura. Vurugu hizo zimesababishwa kulingana na upinzani wa vyama, kwa sababu kila mtu anavutia kwake na kila mtu anataka afanikiwe kwa faida yake. Na vurugu huwa inakuja pale ambapo unapoona mpinzani wako ana mbinu mbadala ambayo unaona kwamba tayari mimi hapa nimeshashindwa, kwa hiyo naamua uwete vurugu, lakini hata askari wamekuja wameangalia kwamba vurugu imetokea upande gani, hakika wameondoka kwa sababu ni vitu ambavyo wao wenyewe washaona kwamba kosa lilikuwa wapi. Hivyo.